Sana hivi kwenye uzinduzi wa albamu ya Alikiba ulialikwa? Lazima kwa sababu amemtoa namba moja, kawa namba mbili, namba moja.
Sawa.
Hivi ulialikwa kwenye uzinduzi baba?
Sawa.
Mimi naweza nikasema turudi kwenye hizi shughuli zinazofanyika ndani ya miaka 10.
Yeah.
Sidhani kama ushawahi kuniona kwenye shughuli yoyote.
Ndio.
Sijawahi kuhudhuria.
Oh yeah.
Mimi si mtokaji. Mara nyingi huwa sihudhurii hivi vitu. Nilipata mwaliko very serious.
Wake mwenyewe au wa screenshot ya Instagram?
Yeah, mwenyewe.
Maana kuna watu wanalalama sasa hivi, oh, aliniweka Instagram yeye kumbe hajui. Watu tumepandisha matukio.
Na sometimes ukiwa na teamwork, sio kila kitu unatakiwa kujua imekuwaje.
Yeah.
So wale wanafanya kazi. Mimi naweza nikaelewa kwenye hilo, lakini mimi nilipata mwaliko, nilianza kuzungumza na yeye, nikawazungumza na watu wake wanaofanya kazi, nikaletewa mwaliko, nikasema okay, sio mbaya, kwa nini nisiende?
Oh yeah. Unajua kwa nini nimemuuliza?
Yeah.
Kwa sababu alikemea, alikutana na watu wanauza LCD kitaani.
Ndio.
Yeah, sure.
Ah, ndio. Nadhani
Akupenda.
Sure.
uliamsha hizo hisia.
Oh yeah.
Sure.
Na baadaye ikatembea sana mpaka serikali ikasema kitu.
Yeah, sure. Moja kati ya album ambazo zimekuwa kubwa sana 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 ni album ya Alikiba, lakini kinachoumiza na kusikitisha, album ya Alikiba imesambaa mtaani kama njugu, yani zile
Oh yeah.
Ah.
ambazo yani wanagawa bure kwamba ni sasa ni time, tumeshavuna, kuna njugu za kuwapa watu. Yani I don't know ni nini cha kufanya. Najua hata kwenye mauzo inaonekana inauza sana, but tungekuwa tunaweza kulimit hivi vitu, labda tungekuwa tunazungumza vitu vingine saizi.
Oh yeah.